Eh?
Salama kabisa.
Naam, naam, naam. Ni tukio gani linataka kufanyika wakati huu?
Kama kawaida kwenye group letu kule tunahitaji kuwafunza watu vizuri jinsi gani waweze kufuga samaki, na sasa tuko kwenye maada inayohusiana na maji.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
Unajua limekuwa tatizo kubwa sana kwenye maji, watu wanashindwa kuelewa maji yepi mazuri yanafaa kwa kufugia.
Mhm.
Maji huwa hatubahatishi, sio mradi maji, tunatumia vifaa ambavyo vinapima maji ikatuambia kwamba haya maji ni sahihi ama sio sahihi.
Mm. Mm.
Leo nataka tuangalie maji aina tatu.
Aha.
Tutakuwa tuna maji ya kwanza, haya ni maji ya kisima. Tunaona tumeweka logo yetu kwenye ile nembo, maji ya kisima, ambacho hiki ni kisima ambacho kimepasuliwa chini, miamba chini.
Oho. Hebu tuone. Aha. Ni miamba.
Sasa maji ya kisima yanavyotoka chini yanapita kwenye miamba mbalimbali, miamba mingi.
Mm.
Kwa maana hiyo yanakuwa yana madini ya aina mbalimbali.
Mm.
Sasa sisi tunakwenda kupima kama je, maji haya kwenye miamba yaliyopita yanafaa kuishi samaki. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza tunakwenda kuchukua maji ya hapa, tutakwenda kuyapima kisima hiki.
Oho. Naam. Kwenye kisima hiki ndio kisima chenyewe.
Tunachukua hapa ambapo kuna bomba kama unavyoweza kuona.
Mm. Okay. Ndio tayari hayo hapo.
Haya tayari tunakwenda nayo.
Naam, naam. Ehe. Naam, naam, naam.
Haya ni maji ya bomba ya Dawasco nilikuwa kuyachukua ndani.
Ni maji mengine hayo. Oho, haya ni maji ya. Okay.
Haya ni maji ya bomba ya Dawasco.
Okay.
Tunakuja tunayaleta hapa.
Kwa aina mbili za maji, aina mbili za maji.
Hapa ni aina mbili sasa, tuna maji ya kisima, tuna maji ya bomba ya Dawasco, lakini bado kama unavyoona nyumba yetu hii inakusanya maji, inavuna maji.
Aha. Ehe. Okay. Eh. Ehe. Mm. Aha.
Kwa hiyo maji haya ni ya mvua, yanakuja tenki letu hili hapa.
Mm. Okay.
Sasa lazima tupime tuweze kujua, je, maji yanayohifadhiwa hapa yanafaa kwenye ufugaji wa samaki?
Mm. Okay.
Yes, ndio sample, kikombe cha sample namba 3 hiki hapa ambacho ni maji ya mvua ambayo yanatoka kwenye nyumba yanakuja hapa, hivyo yanavutwa hapa na mashine, tutakwenda kuyachota pale.
Okay. Eh. Okay. Aha. Mm. Okay. Okay. Umefunga hautumii kindoo, unatumia mashine mota.
Inatumika mota kwa ajili ya kuvuta kwenye hili tanki,
Okay. Oho. Aha.
yanakwenda, tunaenda kuyachota kwa sababu ikivuta hapa itapeleka kwenye tenki juu kule, alafu ndio tunachota huku nyuma.
Eh. Ehe. Aha. Sawa sawa. Oho. Naam, naam. Ndio hayo maji ya mvua hayo.
Haya ni maji ya mvua sasa.
Ehe. Okay. Pia nikaongezee spidi kidogo.
Ngoja nitoe kwanza yaliyokuwa ya njiani, kwa yaliyokuwa ya njiani ili tuweze kupata maji ambayo
Aha. Okay. Aha. Naam, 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 mtaalamu. Sasa umeshakusanya sampo zako zote hapo, ziko hapo mbele kama tunavyoziona. Naona sampo ya kwanza imeandikwa maji ya kisima, sampo ya pili maji ya bomba Dawasco, wale wa Dar es Salaam wanajua.
Maji ya kisima, maji ya bomba, Dawasco.
Na maji ya pili
Maji ya tatu, sampo ya tatu ni maji ya mvua.
ni maji ya mvua ya.
Sasa kwa sababu kazi yetu sisi ni kupima, pia kumshauri mteja ili anapofuga ajue maji yake kama ni salama.
Mhm. Naam. Sasa hiyo peni ndio ya kupimia, hicho ni tester.
Hiki ni kifaa kidogo multipurpose, ni test water test pH.
Eh. Okay. Aha.
Kama unavyokuona nimekuandikia pH.
Mhm.
Japo tuna vifaa vikubwa, lakini kwa hapa tutatumia hiki kidogo.
Mhm. Mhm.
Ninaizima, ninafuta rekodi zote kabisa, ninaiwasha.
Mhm. Aha. Okay.
Inaniambia hapa kuna 24, hii inanisomea ni joto, sio? Sasa ninakwenda kupima maji, ya kisima kama je yanatufaa.
Mm. Inaenda kwenye 7.4 4 4 3 4 2 bado inatembea 7.39 3 8 7 3 7.
Bado inatembea hapo, inaenda kidogo. Kwa hiyo tayari tumeshaelekea kuipata. Hiyo ni 7.3. Kama unavyoweza kuona 7.3.
Okay.
Haya ni maji ya kisima, nitaelezea baadaye.
Okay. Yeah.
Hapa tumepata 7.3. Haya, tunakuja kupima maji ya bomba. Tunazima, tunafuta kabisa rekodi za mwanzo, inakuja inatusomea 0, imetusomea 0 0. Tunakuja kuipima haya maji ya bomba, imesoma pH 7.9, lakini bado inatembea. Tunaweza kuisubiri mwendo kama wa dakika moja. Tunaona hapo inaenda taratibu. Tunaweza kukadiria kwamba ikawa ni 7.8, kama kwenye 7.8 bado inatembea, lakini utembeaji wake ni mdogo. Japo tunaweza kuisubiri zaidi. 7.86, 7.85, 4.
Ehe.
Tunaona imeishia kwenye 7.77, 7.77, 7.77.
Oho. Sawa.
Hayo ni maji ya bomba ya Dawasco.
Ni Dawasco.
Tunafuta rekodi, tunafuta rekodi yote, tunawasha upya. Tunakuja kupima maji ya mvua. Kama unavyoweza kuona maji ya mvua iko 10, inaendelea kupanda juu, haishuki chini.
Okay. Data.
Sasa unaona 10.41, 42, 43 bado inaendelea kupanda.
Naam.
Kama unavyoweza kuona iko 10 kama na pointi 51, imegandia hapo na pointi 51 maji ya mvua.
Hayo ni maji ya mvua. Maji ya mvua.
Sasa tuje kwenye conclusion yetu. Je, ni maji yapi yanafaa? Alafu kwa nini haya matatizo tunayaona kwenye maji? Vipimo vinasema wazi kwamba ufugaji, kwa mfano ufugaji wa samaki au kiumbe kiweze kuishi kwenye maji, inatakiwa maji yawe na pH nusu nusu ambayo ni 7. 7 ni nomo, maji yanaishi, kiumbe yote yule anaishi. Inatakiwa yawe na 6 ili samaki aweze kuishi vizuri. Samaki wanaishi kwenye maji yenye pH kati ya 6.5 mpaka 9. Hapa katikati samaki wanaishi. Ukitoka kwenye 7 kushuka chini huku unapata ni acid. Unajua acid ina nguvu ndogo kuliko base, ndio maana mtu akinywa acid huwa dawa yake ya kumtibu, ama kama unataka kupoza acid lazima utumie base. Kwa hiyo base ndio iko juu. Sasa unavyoshuka chini ni kwenye base, kwenye acid, kwamba samaki anaweza akaishi kwenye acid ya kiwango cha chini ambacho ni 4.5. Kiwango kikiwa 4.5 mpaka 7, hapa samaki anaweza akaishi, lakini sasa nitaelezea katika mazingira. Kikiwa 7 samaki anaweza akazaliana, yaani namaanisha wale vifaranga wa samaki wanaweza wakaishi. Lakini kikiwa 5 kuenda hadi 4, hadi 4.5, hapa hata kifaranga hawezi kuishi kabisa, lakini samaki mkubwa anaweza akavumilia. Lakini anavyokuja kutoka 4 mpaka 0, hapa samaki anakufa. Hii ni pointi ya kifo, mstari wa kifo. Halafu pia kupanda juu, kifaranga anaweza akaishi kati ya anahitaji pH kati ya kutoka 7 kwenda, tunazungumzia base, kutoka 7 mpaka 8.2, hapa kifaranga anaishi. Lakini akifika 9 Anaishi samaki ambaye ni mkubwa. Unavyoenda 10 na kupanda kule juu, ule ni mstari wa kifo, samaki anakufa. Kwa sababu leo tunazungumzia samaki na nazungumza ni dondoo kwa ufupi, kwa maana hiyo nitaelezea vizuri hii. Hii tunadonoa, tunapata dondoo, lakini nitakuja maalum kwa ajili ya kuelezea A up to Z jinsi gani.